Right kabisa.
Bwana, umekuja kushuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya KMC. Kwa upande wako umeonaje mchezo?
Mtanange kwa sema kweli ulikuwa mgumu. Yaani Kino wamejitahidi sana, lakini bahati haikuwa ya kwao, wameweza kufungwa kwa goli 2. Wewe mwenyewe umeweza kuangalia, mpambano ulikuwa ni mgumu sana.
Unafikiri wao walifeli wapi na nyinyi mlikuwa bora sehemu gani mpaka imefanikiwa wao nyinyi kuondoka na ushindi wa goli 2-0?
Kwa timu gani?
Simba wameondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC. Unafikiri walikuwa bora wapi na KMC walifeli wapi?
Na ndio maana nikwambia mpambano ulikuwa mgumu sana. Yaani Kino wamejitahidi sana, wamejitahidi sana. Hata golikipa wao nadhani Kaseja hawezi kuambua chochote kwa yule golikipa. Yule yuko mzuri sana.
Yuko unasema Jonathan Naimana ni bora kuliko Kaseja.
Kabisa kabisa kabisa.
Labda tuzungumzie kidogo mchezo. Simba walishinda goli 6, wakaja wakashinda goli 4. Leo wameshinda goli 2. Grafu inashuka. Unaonaje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ndanda lakini pia tarehe 4 dhidi ya Yanga?
Tarehe 4 mambo ni magumu, mambo ni mazito, ni hatari fire, moto balaa. Tukutane wote hapo.
Sasa nafikiri Simba ataondoka na ushindi wa goli ngapi? Maana unaona grafu kabisa inashuka hapo.
Uwezo ukasema shinda Simba watashinda goli ngapi kwa sababu muamuzi ni dakika 90. Kwa lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo kitanzi ni kitoe.
Neno lolote kuelekea kwa mashabiki wa Yanga unawaambia nini tarehe 4?
Yaani mashabiki wa Yanga waje kwa wingi na kwa Simba waje kwa wingi waangalie kinachotokea hapo.
Simba anaua mnyama, anaua Simba Yanga.
Kwa mimi mshikaji wangu Kahata, make Kahata tunakutana maeneo kidogo, ananiambia
Maeneo yako yani. Neno la mwisho sasa kwa wana Simba sasa mara baada ya matokeo ya leo hii.
Simba unajua na kwamba azishi leo wala kesho.
Wapo kionjo kidogo mashabiki wa Simba.
Azishi leo wala kesho. Asumani Mbwego tajiri. Chi.
Juu kileleni. Mawinguni.
Mimi jamani, ngoja nikale vitu kidogo.
Kale gambe baba.